Kubali kunyenyekea. Na hii iko tu automatic. Sema wote tunasahau. Hivi ni mwanamke gani hapa anyoshe mkono wakati anakuja kuapproachiwa na mme wake ambaye leo amemuoa? Alifika akamwambia, wewe Debora, ndio kaka, vipi? Nataka kukuoa. Sawa. Yaani nataka kukuoa, sawa, haina shida. Yaani hata kama umemuelewa, anasema mimi naenda chuo. Jamani Debora, unaanza kushuka sasa mwanaume, unachana mistari. Jamani Debora, nitakupeleka chuo. Unajua mimi mwenzio, mhudumie mtoto wa mwanamke mwenzio. Unachana mistari pale. Lakini wewe ni moja ni mwanaume ligaidi likali. Ila kwa sababu unamtaka mwanamke, unanyenyekea kwanza, unalala. Ukikutaka kumshema chonja, kuzunya kufanyaje? Kuundala. Unalala kabisa, unalala, unalala. Sasa jamani, jamani, unashuka. Mwanamke na yeye alivyoumbwa na anaweza kuwa amekuelewa, lakini anajua we, tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa, mimi hao mambo sitaki. Tena usinifuate fuate. Hayo ni mateke ya punda tu anayetaka kupanda. Anakuja tena, sikiliza nielewe, nielewe Debora. Ule ujumbe wako. Si nilikwambia kwamba sitaki uelewagwi? Samahani, dakika moja tu. Moja tu, nipe dakika moja. Huyu ameshusha vyote, kiburi, hasira, na hata kama sio mtoaji anasema asante, na anashukuru kabisa, asante kwa muda wako, nashukuru sana hata kuniheshimu kwa huu muda wako. Na unaweza kuwa umechelewa, hii hapa basi nauli kukimbiza haraka haraka, anachana hapo 100,000, eti hiyo ni nauli ya boda boda. Sasa ukipokea laki unaiweka, lakini kama anaeleweka kumbe tayari umeshaanza kurudi kwenye nini? Kwenye mstari. Mwisho wa siku anakuleta. Sasa akikuleta kale kadawa kakiisha, ndio maana na mwanaume anakuwa mkali na nini na nini. Ila tunasema ile point ya kwanza kwamba kwenye kulala ile inawakilisha hali ya unyenyekevu kwa mwanaume kumpata mwanamke. Huna unyenyekevu huwezi kumpata mwanamke. Kama unabisha, kajaribu leo hata kutongoza mtu, kwambia we, hebu njoo hapa, nataka ni nani hapa, nataka nikufanye, njoo, njoo haraka hapa. Kama naye atasema nilikuwa nimechelewa, njoo na mimi nimekubali. Tuone kama utampata. Lazima ushuke chini, uanze kumsifia, umeumbwa vizuri, kameenda kamerudi. Na wanaume hicho kipaji wanacho. Hicho kipaji hata mimi hapa nahubiri, lakini kipaji hicho ninacho. Na kupanga vizuri, unakaa kwenye line, utakula sogea tu hatua moja mbele. Hicho kipaji kipo. Sasa lakini kwa mwanamke tunaposema ile nyama, nyama nayo inawakilisha unyenyekevu pia. Nyama ni laini. Halo? Adamu anapotaja kipengele cha nyama katika nyama yangu, nyama ni laini. Maandiko yamesema kwamba nami nitawapa moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa nini? Wa jiwe. Moyo wa nyama na moyo wa jiwe, wa jiwe sio kama jiwe, lakini inawakilisha ugumu wa jiwe. Jiwe hata uliloweke kwenye maji litabaki vile vile. Na unaweza ukaona hata kanisani hapa wanaume ni wachache kuliko wanawake, kwa sababu mwanaume kukubali injili ni mgumu sana. Ndio maana hata kwenye waandamanaji wengi ni wanaume. Magerezani wengi ni wanani? Kwa sababu vichwa vyao ni vigumu, havielewaki, yani havibatizwi vikalowana. Kwa sababu ni mithili ya jiwe hivi. Lakini mwanamke by nature ni nyama, ni mlaini, ni softi, anaelezeka, anaambilika. Na ndio maana unaweza ukamwona hata katika maongezi pale anakuwa mkali kama pilipili, sitaki sitaki, lakini mwisho wa siku ni mlaini. Leo amekuoa yule mwanaume, na unakumbuka kabisa ulivyokuwa unamtukana mume wako, si unakumbuka? Lakini leo ndio huyo akakuzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo mna kazizi ka watoto kabisa, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kusamehe. Wewe moyo wako sio jiwe, moyo wako ni wanyama. Lakini bado hata kwa mwanaume huku aliweka alikarabati kwa kutumia nyama. Kwa hiyo kubali mwanaume kukarabatiwa na Mungu ili umpokee mke wako. Na wewe mwanamke kubali kuwa mnyenyekevu. Sasa ndio maana ile Efeso 5:29 inasemaje? Inarudi pale pale.
Mwongozo wa ndoa unapatikana kwenye Mwanzo 2, hakuna pengine. Waefeso 5:29 anasemaje? Samahani, 5:21. Waefeso 5:21 anasemaje?
Efeso 5 fungu la 21, Biblia inasema, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Tulia hapo hapo. Hali mkinyenyekeana. Hilo neno si linaonyesha pande zote ngapi? Mwanaume na mwanamke. Hakuna boss. Mnyenyekeane. Na ndio hiyo mifano ambayo nimeeleza. Adamu alilazwa, lakini mwanamke naye kwa nyama, zote zinawakilisha unyenyekevu. Kwa hiyo mwanaume nyenyekea mke wako, mwanamke nyenyekea mme wako. Maisha yanakuwa safi na yenye furaha. Bwana atubariki sana.